Andika kichwa cha somo cha leo, WOKOVU. Yaani umefundishwa, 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 lakini hebu na haya chukua. Kuna wakati ambao hautafaa litakusaidia, na wakati ufao pia litakusaidia. Natamani ujue wokovu ulioupata. Wokovu ulioupata ni kitu chenye thamani. Wokovu ni kitu kilichogharamikiwa. Wokovu sio kitu cha kuchukua juu kwa juu, hapana, ni wachache. Tena Biblia inasema walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache. Kwenye Yohana 1 anasema alikuja kwa walio wake, hawakumpokea, bali wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni neema ambayo ilitushukia bila malipo, bila sifa, bila sababu. Lakini miongoni mwa wale ambao Mungu alitegemea kama watoto wake kumtoa Yesu, aache enzi, aache mamlaka, aje afe, awaokoe wale, awarudishe. Wokovu ni kuokolewa mahali ambapo ulikuwa unazama, mahali ambapo ulikuwa umepotea. Lakini shida, kwa nini wengi hawaokoki? Kwa sababu wamenaswa. Bwana Yesu asifiwe. Wamenaswa. Shukuru Mungu kwamba wewe uliweza kunasuka katika hilo. Wewe umeweza kuwa miongoni mwa wale ambao wachache mno waliopata kaupenyo kama masikio yao kusikia na mioyo yao kutii na hatua za kwenda zikafika, ukaitwa ukaingia. Huko wimbo wanaimba wanasema, ulinitafuta kutoka mbali, ukaniita kutoka mbali, na leo nimekuja kwako, ninakusifu na kukuabudu. Ule wimbo unanitia moyo. Nilikuwa mbali mno, lakini alinitafuta huko, akachakura chakura jalalani. Unajua tulikuwa hatufai, yani chukulia jalala kama la site lile lidampo, anavyotafuta. Alikuwa anaangalia jangwani pale tunapita, yani matakataka yaliyoletwa na ule mto, maplastiki hayafai. Wako watu mle wanachakura chakura, kila ninachokiona najaribu kukileta kwenye kiroho kwamba Mungu katika hili ni nini. Nikaona jinsi mimi binafsi nilivyokuwa kule, nilivyokuwa nimesongwa na matakataka yale, lakini akaja mtu akachakura plastiki, anachukua mengine anaacha, chuma anachukua mengine anaacha, hapafai. Lakini leo yamkini mimi nikawa plastiki nikafaa. Leo niko katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie wokovu kirahisi, mtu wa Mungu. Usichukulie ngoja nikajaribu. Usichukulie hivi, kwani kuna nini? Iko kitu iliyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uweke hivi, uweke hivi hasa ni nini kinachotokea pale mtu anapompa Yesu maisha. Nataka leo nikusaidie kujua. Usione umekiri tu, usione ni kawaida tu. Hivi hasa kulitokea nini? Ile siku uliyopiga magoti, ukaongozwa sala ya toba, ukasema mimi ni Bwana na ni Bwana, nimekubali, mimi niko hapa. Ukaambiwa yamkini, mwambie namkataa shetani na mambo yake yote, najitoa kwako sasa Yesu, wewe uwe baba yangu, wewe uwe ndiwe Mungu wangu, wewe uwe ndiwe kiongozi wangu. Yamkini uliona kawaida Jue popote utakapokuwa, popote utakapokuwa, yani siku ikatokea, yamkini mambo yamekuwa magumu, yamkini mambo hayawezekani. Yuko rafiki yangu alikuwa anaumwa wiki hii, akaenda hospitali, anaumwa mpaka anasikia kichwa kama kinapasuka. Akaenda hospitali, alipofika akapimwa, akaambiwa hakuna ugonjwa wowote. Bahati Mungu tu mwaminifu, nikawa nimewapigia simu, nikamwambia huyu anaendeleaje? Akasema ameambiwa hakuna ugonjwa wowote. Nikamwambia hebu nendeni hospitali fulani, nikawaelekeza kihospitali ambacho mimi nakijua. Kufika pale wakaambiwa hapana, ana ugonjwa fulani, akapewa dawa. Sasa amerudi, nimeenda kumuona, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ukisikia mtu ameenda kwa mganga usimlaumu, usije ukasema yani alienda. Anasema jinsi nilivyokuwa najisikia, alafu naambiwa hakuna ugonjwa wowote. Yani ilikuwa pale najitia nguvu kuelekea kwa mganga, labda kwa mganga nipate majibu, kwa sababu huku kumekuwa kugumu. Sasa ni wakati ambao mambo yatakuia magumu namna hiyo. Umeenda hospitali umeambiwa hakuna ugonjwa wowote, umeenda labda kutafuta kama ni ada umekosa, mpaka imefikia mahali unafukuzwa shule. Yamkini una vyeti, umezunguka, umefika mahali unaambiwa kila ofisi hakuna kazi. Umefika mahali umeamua kusimama na Yesu, lakini inafika mahali Yesu humuoni, kwa sababu hujajua jinsi ya kutembea na Yesu, hujajua jinsi ya kupokea. Utafika mahali utasema acha nirudi nyuma. Hiyo siku naomba uchukue hilo daftari lako, notebook yako, usome tena, kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ni nini hasa kinatokea pale mtu anapoamua kumpa Yesu maisha? Ile siku ulioamua, yamkini uliamua kwa kufuata mkumbo tu, yamkini uliamua kwa kuona wengine wameenda, yamkini uliamua baada ya shida fulani kukupata ukasema hebu nijaribu na huko kwa walokole. Labda uliamua baada ya kuona mtu fulani mambo yake yanaenda vizuri, hebu na mimi niende, yamkini mambo yangu na mimi yataenda vizuri. Lakini hizo zote tunaziita ni njia mbalimbali ambazo Mungu anakusanya walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione huko kwa bahati mbaya, usione kama mimi nilikuja tu katika hili. Uje uzijue njia zake, ujue kanuni zake, uweze kutembea naye, ndipo umuone waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu hakuna majaribio na kwa Yesu hakuna majuto. Ni wakubariki, ni wakubariki kweli. Wako watu ambao tunatembea katika shuhuda hizo, lakini asikwambie mtu kuona kwamba mtu huyo anapita katika shuhuda hizi yuko salama hata kidogo. Adui hata kuacha. Yuko huyo anayeitwa mshtaki wa ndugu. Nilifundisha katika vikosi vya Ibilisi, nilikufundisha vikosi karibu 10 na nafikiri. Sasa kuna hichi kitengo cha mshtaki wa ndugu, hicho ndo kimeshika hatamu. Kimeshika hatamu. Na silaha zake anazotumia ni hili somo nililoanza Jumapili kwa habari ya silaha za maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ukijua utapona, ukijua utavuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo somo hili litakusaidia kuelewa kile kilichotokea wakati ulipompa Yesu maisha. Ujijue wewe ni mtu wa aina gani, ujue ndani yako kuna nini, ujue wewe ni wa thamani namna gani. Sasa cha kwanza, viko vitu vingi. Cha kwanza ambacho kilitokea pale ulipompa Yesu maisha ni kufufuliwa kwa jinsi ya rohoni. Cha kwanza ulifufuliwa kwa jinsi ya rohoni. Kwa jinsi ya rohoni. Roho yako kabla ya wokovu ilikuwa imekufa. Hilo kubali, kataa, lakini ndivyo ilivyo. Roho yako kabla ya wokovu ulikuwa umekufa. Tunakuwa hai kiroho, lakini ulikuwa umekufa. Kifo cha kiroho ni nini? Kifo cha kiroho ni nini? Jitahidi kuandika tu kama darasani, itakusaidia. Kifo cha kiroho ni kutengwa mbali na Mungu. Kutengwa mbali na Mungu. Ukishatengwa na Mungu, wewe umekufa, hauna uhai tena. Uhai wetu umefichwa ndani ya damu ya Yesu. Uhai wetu umefichwa ndani ya mkono hodari wa Mungu. Kwa hiyo unakuwa umetengwa Kwa mfano Adam na Hawa katika Mwanzo, sitasoma, wengi tunajua kwa habari ya walivyomkosea Mungu, wakala tunda ambalo Mungu aliwakataza. Biblia inasema Mungu aliamua kuwatenga, akaweka mpaka ulinzi, akaweka makerubi, akaweka na nguzo ya moto, akasema hawa watu wasije wakaja kwangu tena milele yote, kwa sababu kile nilichowaambia wamekataa. Hakuna shida kubwa ambayo inatutenga na Mungu kama dhambi. Dhambi ni kutokuzitii sheria za Mungu, kutokutii kile alichosema Mungu. Kwa hiyo baada ya kutokutii, mwanadamu alitengwa. Ndio huu wimbo tulikuwa tunamshukuru Emmanuel, Mungu aliyekuja kutuunganisha tena, kuturudisha kwa Baba tena, ni Yesu, baada ya kukubali kutoa gharama ya kifo cha roho yake, aliamua kufa kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomkosea Mungu unatengwa na Mungu. Kutengwa na Mungu ni kufa kiroho. Japokuwa unatembea, lakini roho yako haina uhai, haina uhai. Wakati ukifika ikatokea kufa kimwili, sasa ndio wale wanaozikwa. Biblia inasema hivi kwamba kwenye Ufunuo pale anasema kwamba wakati wa kufa wale waliozikwa watafufuliwa kwanza. Kuna wale watakaofufuliwa wa kwanza.